Klabu ya soka ya Azam FC kupitia kwa mmoja wa wakurugenzi wake Nassor Idrisa imefikia makubaliano ya kufanya kazi na kocha Hans van der Pluijm tayari kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kombe la shirikisho la Azam Sports.
Imesema imefikia makubaliano na kocha wa Singida United Hans van der Pluijm na msimu ujao atakuwa naye kikosini katika ushiriki wao kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports. Mmoja wa wakurugenzi wa Azam FC, Nassor Idrisa maarufu kama Faza, amesema wanaamini Hans ni kocha mzuri atakayewapeleka katika mafanikio zaidi ya walionayo sasa ya kushika nafasi ya pili kwenye msimu uliopita wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Msimu ujao timu yetu itakuwa chini ya mikono ya Hans Pluijm. Matarajio yetu ni makubwa sana kwa sababu kama ujuavyo, mchezo wa mpira ni mchezo ambao unachezwa hapa uwanjani na kila mtu anaona, lakini sisi kama uongozi tuna matarajio makubwa baada ya kuona kazi ile ambayo alifanya hapa, kazi ambayo kaifanya Singida. Kwa hiyo tumevutiwa naye sana. Kwa hiyo tumeona nafasi ipo, tumezungumza naye, nafikiri naye kwa sababu alikuwa anamaliza tayari kandarasi yake kule na Singida, tumekubaliana na tuna matumaini makubwa kwa sababu kama ujuavyo sisi kama ni klabu ya mpira tuna malengo. Tuna malengo ambayo mengine hatuyafikii, mengine tunayafika, mengine tunatamani kufika. Kwa hiyo tunaona tukiwa na Hansi tutafika malengo yetu.
Wakati huo huo, Idrisa amesema klabu ya Azam imeingia katika mfumo wa kampuni kwenye uendeshaji wake, hivyo kuanzia sasa itaanza kujulikana kama Azam Football Club Company Limited.
Azam kwa kampuni nayo vile vile kama ujuavyo, klabu ijulikane hii ni Company Limited au chochote, kwa sababu ina properties zake, mambo ya kisheria na serikali haya lazima ujulikane hapa. Azam hii hapa na properties zake hizi hapa zilizokuwemo, nani anatusponsor, nani anatutetea chochote, kila kitu kikae. Kwa hiyo klabu yetu kuanzia msimu ujao very soon hapa itakuwa ni, kwa sababu mambo mengine serikalini yameshakamilika, itakuwa ni Azam Football Club Company Limited.
Azam msimu uliopita imeweza kumaliza katika nafasi ya pili baada ya kufikisha alama 58
Shabani Idi Chilunda anazidi kuisiliba Azam kwenye nafasi ya pili.
na kuiacha Yanga katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 52 na Simba ndiyo mabingwa wakiwa na alama 69.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.